Moja maswali ambayo nimekutana nayo sana, watu wengi wananiuliza, wanasema nifanye biashara gani? Na pengine hata wewe leo unajiuliza swali hilo hilo kwamba ufanye biashara gani. Na wiki chache zilizopita kuna mtu alinitumia ujumbe mfupi akawa anasema na milioni 1 hapa, unaweza ukanishauri nifanye biashara gani? Na pengine hata sasa hivi unajiuliza, na watu wengi sana wanapofika swala la kufanya biashara wanaangalia kiwango cha pesa, kisha wanaangalia aina ya biashara unatakiwa kufanya. Lakini leo ningependa nikuambie kuna sababu za msingi ambazo unatakiwa uziangalie au vitu vya msingi vya kuzingatia kabla hujaamua aina ya biashara ambayo unatakiwa kuifanya. Kama umeshaangalia video zangu nyingine zilizopita utagundua kwamba kitu ambacho sitakirudia tena ni kwamba lazima ufanye kitu ambacho una passion nacho. Kama hujaangalia, ningekushauri utafute video uweze kuiangalia vizuri. Lakini swala la kufanya kitu ambacho una passion nacho ni kitu cha kwanza kabisa. Lakini leo ningependa kuzungumza mambo mengine matatu ambayo yako tofauti na swala zima la passion. Jambo la kwanza tunasema fanya biashara ambayo umejenga ujuzi nayo. Kwa maneno mengine tunasema especially unapoanza kufanya biashara. Ukishakuwa mfanya biashara mkubwa kama Bakhresa, kama Mengi, inawezekana usihitaji kuwa na ujuzi mkubwa katika kila sekta ambayo unajiingiza, kwa sababu tayari utakuwa na watu. Mtu kama Richard Branson ana makampuni zaidi ya 8 kwenye sekta 8 tofauti, na hii haiwezekani awe mtaalamu wa kila kitu, anatafuta watu. Lakini wewe unapokuwa unaanza pale chini unaanza, lazima kile unachokifanya utafute kujenga maarifa, utafute kujenga ujuzi katika kile unachokifanya. Na katika biashara tunasema kuna viwango viwili vya maarifa. Kiwango cha kwanza tunaita general knowledge, ufahamu juu ya biashara, ufahamu juu ya mambo tu yanayohusiana na biashara ya jumla. Na maarifa ya pili tunaita specific knowledge. Huu ni ufahamu thabiti kuhusiana na biashara unayoifanya. Kwa maneno mengine, inawezekana unajua kuhusu biashara lakini hujui kuhusiana na biashara ya karanga. Inawezekana unajua kuhusu maarifa kuhusu biashara lakini hujui vizuri kuhusiana na biashara ya nguo. Kwa hiyo tunasema usijue tu kuhusiana na biashara kwa ujumla, tafuta general knowledge lakini pia tafuta specific knowledge. Jambo la pili ambalo unalihitaji katika kufanya biashara, tunasema tafuta biashara ambayo unaweza ukaanza sasa hivi. Moja ya changamoto watu wengi sana wanapanga mipango ya kuanza biashara ambazo hawana uwezo nazo kwa sababu ya za kimitaji, au hawana uwezo nazo kwa sababu ya kufikia soko ambalo wanalitaka. Kwa hiyo kuna watu wengi wameacha kufanya wanavyotaka kuvifanya kwa sababu wanakuambia sina uwezo wa kufanya sasa hivi. Sasa hili ni kosa unapopanga kuchagua biashara. Anza kufanya biashara ambayo una uwezo nayo leo. Usipoanza hivyo, maana yake ni kwamba hautakuja kuanza. Kuna watu wengi sana ambao nakutana nao wanasema, unajua mimi nataka kufanya biashara mkubwa, nataka kufanya hiki, nataka kufanya hiki. Na swali langu siku zote kwao linakuwa ni kwamba je, katika hali ulionayo sasa hivi, katika rasilimali ulizonazo sasa hivi, katika ujuzi ulionao sasa hivi, je, unaweza ukaanza kufanya biashara gani? Wengi kuuliza hili swali watakimbilia kusema sina mtaji. Lakini tunasema anza na kile ulichonacho. Nimeshakufundisha kwamba kuna mitaji zaidi ya 8 ambayo unahitaji kufanya biashara. Pengine hilo somo unatakiwa pia kulitafuta. Lakini swala la msingi ambalo unatakiwa kulizingatia ni kwamba hakikisha unachagua aina ya biashara ambayo unaweza ukaanza leo kwa kile kitu ambacho unacho, kwa zile rasilimali ambazo unazo. Kwa baada ya kupata maarifa, angalia aina gani ya biashara ambayo iko ndani ya uwezo wako. Usisubiri kufanya vitu ambavyo viko juu ya uwezo wako. Anza na kile kidogo ulichonacho pale ulipojiulize tu, nina nini mkononi leo? Nina jambo gani naweza kufanya leo? Na kile ulichonacho anza nacho hicho leo ili uweze kufanya vizuri zaidi. Jambo la tatu na la mwisho ambalo unahitaji kulizingatia ili kuchagua aina ya biashara, unapojiuliza aina gani ya biashara, unatakiwa kujiuliza, je, nina uwezo wa kufikia wateja wangu? Mimi ninapouza vitabu, swali langu la kwanza, mteja wangu ni nani? Nawezaje kumfikia? Magrupu ya WhatsApp ulionayo, peji za Facebook ulizonazo, peji za Instagram ulizonazo, hizo ni sehemu za kufikia wateja ambao unao katika biashara ambao unaifanya. Ofisi ambao unafanya kazi, au ni wateja wamekuzunguka. Familia yako, ndugu zako, au ni wateja ambao wamekuzunguka. Majirani, au ni wateja wamekuzunguka, kulingana na aina ya biashara unatakiwa kufanya. Kwa kabla hujaanza kufanya biashara, jiulize, je, nina maarifa katika biashara? Nina general knowledge, nina maarifa ya jumla na maarifa maalum kuhusiana na biashara? Inawezekana ulishawahi kufanikiwa kwenye biashara nyingine, lakini biashara sasa hivi utashindwa kufanikiwa kwa sababu ina maarifa tofauti kidogo na vile ulivyozoea. Lakini pili, tunasema lazima uangalie unaweza ukaanza leo. Na tatu, jiulize, je, katika watu wanaonizunguka, katika network yangu, katika watu ambao ninaweza kuhusiana nao, ni nani wanaweza kuwa wateja wangu? Ukiweza kujibu maswali hayo matatu, nina uhakika kabisa hiyo biashara inakufaa na unaweza ukaianza leo. Pengine kuna wazo fulani unalo katika maisha yako, kuna aina ya biashara unataka kufanya, miaka mingi umekuwa ukiwaza, au mwaka ulipokuwa unaanza ulikuwa unaiwaza na unasema hii ndio biashara nataka kufanya. Je, itanifaa au haitanifaa? Comment hapo chini nami nitafuatilia nikushauri zaidi, pengine namna gani unaweza ukafanikiwa na ukaanzaje katika kile ambacho unataka kukifanya. Kumbuka, wewe unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa sana kama ambavyo ndoto yako ipo.
See you at the top.